Anaweza kubadilisha umalaya unayokutesa, akaingiza hali ya kumpenda Mungu na kuishi sawasawa. Tunaishi maisha ya dhambi watu wengi ni kwa sababu tumekosa elimu sahihi ya kumwendea Mungu. Mtu wa Mungu, haya maneno kwa akili za kawaida sisi wenyewe tukusadiki na kuamini, lakini tulipoingia na kuonja uwezo wa Mungu, tulipoingia na kuonja nguvu ya Mungu katika kujaribu mara nyingi, katika kusubutu mara nyingi, ndipo tukaweza kuiona amani ya Mungu ambayo tunakuletea jioni ya leo. Kipindi tunaambiwa maneno si wenyewe hatukuamini, tuliona kwamba ni kama ya maneno ya uongo, lakini Biblia inasema onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone. Hata wewe mama yangu, kaka yangu, baba yangu, mdogo wangu, maneno hayo ukionja utaona ni dhahiri ndani ya maisha yako, utaona ni dhahiri ndani ya maisha yako, utaona ni dhahiri ndani ya maisha yako. Kikubwa ni kuwa na moyo wa uthubutu, na moyo wa uthubutu huo unahitaji kupata elimu sahihi ya kukwambia wewe unaweza. Usijisahau kwamba wewe ni mwanamke, usijisahau kwamba ni mtoto mdogo, usijisahau kwamba wewe ni binti mdogo. Mungu kwa kukuumba na kukuachia uhai hivyo alijua wewe unaweza. Uhai uliokuwa nao huo, ishara kwamba Mungu alisema.